Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imepata ufadhili kutoka ubalozi wa Finland hapa nchini katika mradi unaofahamika kwa lengo la kuboresha teknolojia na utoaji wa huduma za hali ya hewa nchini. Lisungu David Kambona anakuja na undani wa taarifa hii.
Akielezea mradi huo jinsi utakavyorahisisha kazi, Bi Rose Senyagwa, mtaalam na mchambuzi kutoka kitengo cha utabiri wa Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini TMA, amesema mradi huo una faida kubwa kwa nchi, kwani una uwezo wa kutoa utabiri wa eneo kubwa kwa muda mfupi na utaongeza ufanisi katika utendaji kazi wa mamlaka hiyo.
Hali ya hewa imepata ufadhili kutoka nchi ya Finland. Mojawapo ni huu mradi unaitwa FinCarat, ambao katika mojawapo ya implementation ya huu mradi ni kununua kifaa kinachoitwa SmartMet. SmartMet ni kifaa kitakachotumia, ni mtambo utakao husika na shughuli za uangazi, yaani itatusaidia kupata taarifa za hali ya hewa za wakati huo huo, tunasema real time data, kiasi kwamba unapopata hizi taarifa za hali ya hewa za wakati huo huo na za eneo kubwa au za kutosheleza, zinatusaidia katika shughuli nzima za kufanya uchambuzi wa hali ya hewa, kwa maana kufanya analysis ya kuweza kuboresha utabiri wetu kuanzia kwenye uangazi na hata ule uchambuzi wa hali ya hewa, na hivyo kupata utabiri ulio bora zaidi kutokana na haya maendeleo ya teknolojia kwa huu mtambo ambao unatarajiwa kuletwa.
Aidha, Bi Senyagwa amewatoa shaka wananchi kuiamini mamlaka hiyo katika huduma inazotoa.
Mamlaka ya Hali ya Hewa kwa kipindi hiki tumeboreka, yani vifaa ni bora zaidi, utabiri umekuwa bora zaidi ukilinganisha na miaka ya nyuma. Hivyo ninawashauri wananchi waendelee kufuatilia taarifa za hali ya hewa, ukizingatia sasa hivi mabadiliko ya tabia nchi au mabadiliko ya hali ya hewa imekuwa ni changamoto, na si Tanzania tu, hii ni janga la kidunia.
Lisungu David Kambona, Zanzibar Cable Television, Dar es.